Kwa majina naitwa Helen Ngowi kutoka zoni ya Boko Bunju. Nina shuhuda mbili na shukrani. Shuhuda yangu ya kwanza ni kumshukuru Mungu kwanza, leo nimefikisha miezi 8 toka nimeanza kuabudu na kulelewa kwenye madhabahu hii.
Mshangilie Bwana wetu Yesu Kristo kwa makofi. Amen.
Na si hilo tu, lakini nimekuwa kwa hatua. Mama Rejoice asubuhi alizungumza kwa habari ya watu ambao wanavuka level kupitia mafundisho tu ambayo Mungu anaachilia kwenye kinywa cha mtumishi wake hapa madhabahuni. Mimi baba hajawahi kunikanya physically, lakini kupitia mafundisho ambayo Mungu alikuwa anaachilia kupitia kinywa chake, tangu nimeanza kuabudu kwenye madhabahu hii, nimekuwa nikipokea maonyo na makanyo na marekebisho mengi sana kwenye maisha yangu.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Wewe usiyepiga makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Hapo nataka nisisitize, unapolisikiliza neno la Mungu usitafute unavyovitaka, tafuta anachotaka Mungu. Sema amen. Kwa sababu kwenye neno la Mungu, Mungu anaachia maonyo. Pokea na yale maonyo kama yako, kama ambao unasema ubarikiwe, unasema amina mpaka unasimama, si ndio? Kwa hiyo Mungu akikuonya pia kwenye neno lake, lipokee na uliandike. Mwambie ni ya kwangu kabisa Bwana, sijamwachia jirani yangu. Sema amina. Barikiwe sana.
Kwa hivyo kupitia mafundisho hayo nimeweza ni mimi niliokoka zaidi ya miaka 20. Niliokoka nikiwa mdogo sana, darasa la 7. Lakini ilikuwa bado nikitembea kama mtu wa dini. Lakini mwaka huu wa 2023 tangu nimekanyaga madhabahu hii, nimeweza kuukulia wokovu wangu na kurudisha mahusiano yangu na Mungu upya.
Ningefurahi sana kama ungekuwa unapiga makofi mengi sana. Hakuna ushuhuda mkubwa kama watu kutengeneza mahusiano yao na Mungu.
Lakini pia Mungu amenitetea kwenye swala la uchumi. Nilikuja hapa tarehe 19 Mei mwaka jana, na siku hiyo baba aliniambia kuna giant spirit wako kwenye malango yangu ya uchumi, wananizuia kuvuka. Na Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake akatabiria kwamba ni kwa mwaka ule kabla ya mwezi wa 10 nitakuwa nimefunguliwa na kuwa mtu wa tofauti sana. Namshukuru Mungu, mwaka uliopita ni mwaka ambao nimeweza kusave fedha kuliko miaka mingine yote.
Hebu mshangilie Bwana wetu Yesu Kristo kwa makofi. Sawa.
Ushuhuda wa pili ni kufunguliwa kifamilia kupitia kaka yetu mkubwa ambaye ndiye Lango. Siku ya ukombozi wa familia baba alituambia tuje na picha za familia. Mimi nilibeba picha za familia yangu yote, yani ni kwangu nyumbani nilikozaliwa na nilikoolewa. Nikawa na picha nyingi sana. Sasa ulipofika wakati muda baba akasema watu waje mbele na zile picha. Mdogo wangu akapita, alikuwa na picha moja tu ya familia yake. Nikamgawia zile picha, nikagawa picha za familia yangu, kakaangu, baba na mama na mdogo wangu. Kwa hiyo mdogo wangu alinitangulia akaja hapa mbele akaombewa, lakini alivyorudi na mimi ikafika zamu yangu nikaja. Nilikuja tu na picha za familia yangu mimi binafsi na mume. Baba akaniambia, wewe huna kaka? Nikamwambia ninaye, picha yake alikuja nayo na mdogo wangu. Akaniambia kailete. Na wakati huo mke wake alikuwa hapa na alipita na hiyo picha. Kwa hiyo nilivyoileta ile picha hapa, ndivyo kaka yangu akafunguliwa kupitia mimi hapa madhabahuni.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Glory be to Jesus.
Lakini baba pale pale alitamka pia akasema anaona kuna familia ambayo hatuko nayo vizuri, kwamba kuna maneno ambayo yanafanya hatuongei. Ni kweli kuna familia ambayo baba alikuwa na yeye alikuwa na ugomvi nao. Huo ugomvi hata sisi tumekuwa hatujui ulianzia wapi. Na moyoni mwangu nilikuwa ninatamani baba apatane na ile familia. Baba baada ya ile wiki, baada ya deliverance, baba alikubali. Akasema yuko tayari kupatana na ndugu yake. Na juzi tumempeleka Moshi akiwa katika hali ya ugonjwa, amepatana na ndugu yake.
Can you clap your hands for Jesus Christ? Bwana akalete mapatano kwenye familia yenu. Bwana akalete mapatano kwenye familia yenu katika jina la Yesu Kristo. Hata yale ambayo unafikiri haiwezekani, so let it be in the name of Jesus. In Jesus name. Amen.
Katika hilo pia baba yangu alifunguliwa, aliponywa. Kama kanisa mnakumbuka, siku moja baba alisema tupigie simu wagonjwa. Nikapiga simu nyumbani, baba yangu ambaye ni Deo alikuwa ni mgonjwa kwa miaka 3.
Amelala kitandani hajiwezi, lakini kupitia deliverance ambayo baba alinifanyia hapa, baba yangu alikuwa amefungwa na mizimu ya nyumbani kwao, na kesho yake alikuwa anaenda kufanya vipimo vikubwa, na madaktari walikuwa wamesha suspect kwamba kuna kansa na kwa ugonjwa wa moyo au figo, lakini vipimo vyote vilitoka ni sawa, hana ugonjwa wowote mkubwa.
Mshangilie Yesu kwa makofi.